E bana, Zuchu ametoa jibu ama ametoa kichambo kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia mahusiano yake, huku akimwambia maneno mabaya, kwa sababu wapo watu ambao wanamuona Zuchu kama ni punguani fulani hivi, hajielewi, ama pale kwa Diamond Platnumz hakuna mapenzi aliyoyafuata, kwa sababu from nowhere mtu hauwezi ukapigwa matukio alafu end of the day ukaendelea kubaki hapo hapo na mambo mengine kama hayo. Sasa kupitia mapicha picha ambayo anayafanya Diamond Platnumz, alafu pia Zuchu tunamuona bado yupo ameganda, hachomoki wala hatikisiki, ni vitu ambavyo watu wengi sana vinawafikirisha na kumuona kama Zuchu ni bidada fulani hivi ambaye hajielewi, bila kuwajua wao ndani huko wanaishije na mambo mengine kama hayo. Sasa Zuchu leo hii amedili na hao watu. Hii ni katika harakati za kulipambania penzi lake na kuziba masikio kabisa, kuonyesha ile hali ya kutosikiliza vile vyote ambavyo vinaendelea huko nje. Of course hata siku ya juzi, ile siku ambayo Don Fumbwe alikuwa na wedding bana ceremony yake, of course ilikuwa ni sherehe pale ya harusi, na alifurahi kweli kweli na ndugu jamaa na marafiki, huku Diamond Platnumz na Zuchu wakiwa ni moja kati ya wageni waalikwa kwenye ile party, na party ilifana kweli kweli, sababu popote pale anapokuwako Zuchu na Diamond Platnumz, basi upepo wote unakuwa upande wao. Of course walipendeza na tuliona namna ambavyo waliweza kuonyesha mahaba hadharani, makisi kama yote wakacheza pamoja, na hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa tangu iweze kutokea lile jambo kubwa kweli kweli kati ya Diamond Platnumz na yule mrembo Fantana. Watu wengi sana walifikiria pengine Zuchu asingeweza kufungua moyo wake tena kwa kile kitendo alichofanywa, kwa sababu si siri ama sio siri, Zuchu alikasirika na tuliona reaction yake hata pale alivyomjibu shemeji yake ambaye ni Romi, akimwambia kwamba nenda kamwambie kwamba ni FU, yani alimtusi kabisa. Umeona kabisa kwamba yani ni Zuchu alipanic. Of course ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe ukifanyiwa lazima tu reaction yako for the first time iwe kama ile. Sasa bana, Zuchu leo hii amekuja na jibu. Hata juzi watu walivyoona kwa wanamwambia we Zuchu wewe, yani wewe hapo ulichokifuata ni pesa tu. Comment zilikuwa nyingi sana. Kuna story ambazo nilikusogezea kuhusiana na yale matukio. Watu wakawa wanasema hivi watu wanapendana kweli ama nini? Unaona? Lakini mwingine akasema Zuchu ameshajua ana date na mtu fulani, so ameshajikubalia, so anaamua tu kuforgive na kumove on. Niseme tu hiyo itawafikisha mbali. Lakini wengine wapo waliomwambia Zuchu, yani wewe ni chombo cha starehe, kwa nini lakini unayashuhudia mambo maovu kwa huyo mwanaume, amekupa nini mpaka ubaki? Sasa leo hii bana, Zuchu amekuja kuwajibu watu wa namna hiyo. Yes, amekuja kuwajibu watu wa namna hiyo kupitia kwenye Snapchat yake. Zuchu ameweza kushare ujumbe huu hapa, ambayo ni kama quote kutoka kwake Zamaradi. Zamaradi aliweza kushare kupitia kwenye peji yake, naye Zuchu akaichukua. Na chochote kile mtu akikiposti, hata kama si yeye aliyeandika, hata kama ni meme, tujue kwamba ana maana juu ya hiko kitu. Kwa wengi sana ukiona ameposti hivi, basi jua kwamba ndo kitu ambacho anakipitia ama ndo kinaendana na situation ambayo aliyoko kwa muda huo. Sasa Zuchu amekuja hapa akasema hivi: kuna muda jifanye kama huoni, na hata kama unajua jifanye kama hujui, acha watu wafanye watakavyo. Sijui umemuelewa Zuchu. Anakuambia kuna muda jifanye kama huoni, na hata kama unajua jifanye kama hujui, acha watu wafanye watakavyo. Yani si kwamba hajui wala haoni yale yote ambayo anayafanya Diamond Platnumz. Unaona? Kwa ni kama tu amejitoa ufahamu. Of course yeye na Diamond ndo wanaishi nyumbani, wanaelewana. Sisi ambao tunaona tu huku kwa nje, huwezi ukajua pengine ndio hivyo. Of course ni maisha ya kistani, maisha ya kisanii, na ile ilikuwa ni kazi, kwa hiyo anaelewa kwamba ni kazi. Japokuwa kwa mara kwanza lazima upagawe. Kwa Zuchu ni kama anakuambia kwamba kuna muda yeye anajifanya kama haoni fulani hivi vile ambavyo vinaendelea, na hata kama anajua anajifanya kama hajui. Of course kwenye mahusiano ndo vitu ambavyo vinatakiwa. Kuna vitu vingine sio lazima vya kuviweka kichwani na mambo mengine kama hayo unapotezea tu as long as mnajuana wenyewe. Sasa Zuchu hapa ni kama anajifanya haoni kile ambacho kinaendelea huko mashabiki wanachokifanya kwa namna moja ama nyingine, au pengine anayofanyiwa na Diamond Platnumz anajifanya kama haoni hivi, au anajifanya kama hajui japokuwa anajua. Kwa anaacha tu watu waongee hivyo wanavyozungumza, wanavyotafsiri hivyo wanavyotafsiri, lakini wao yao yanawaendea. Au anajifanya kama haoni na kusikia ama hajui kile kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumzia na kumsema sana Zuchu na kumtoa kati ya kundi la wanawake ambao ni wife materials. Wengine wanadiriki kumwambia hata Zuchu, jamani, si utoke hapo, you deserve better than him. Kwa nini unabaki hapo kuonewa, kufanya nini? Mpaka wengine wanafikia mahali zaidi wanasema Zuchu pale ni pesa, kwa sababu anajua akiondoka tu pale kazi hana. Sasa kwa nini akose kazi kwa vitu ambavyo vinaweza Kuvumilika na mambo mengine kama hayo. Kwa ndo hivyo unaona. Na hata Maimartha pia aliweza kuandika mara baada ya kuwaona Diamond Platnumz na Zuchu hapo kwenye huba bana, tena zaidi alivyokuwa awali, akasema siku zote mwanamke yupo chini ya mwanaume. Kwa Zuchu we samee tu na kuendelea mbele. Sasa leo hii Zuchu anakuambia kuna muda jifanye kama huoni, na hata kama unajua jifanye kama hujui, acha watu wafanye watakavyo. Kwa Zuchu si yule ambaye anasikiliza maneno ya watu. Sijui umeelewa? Yapo yanapita pita, si kwamba haoni, kwa sababu ni mtu wa mitandaoni pia. Of course anaona na anajua kila kinachoendelea, lakini anajifanya kama haoni. Siku zote ukisikiliza maneno ya watu hakuna kitu ambacho wewe utakao ukifanye, my friend. Yaani kwamba ukisema sikio yako tu yapo yapo tu anasikiliza maneno ya watu huku huku na kuyatilia maanani na kuyafanyia kazi, basi bana, si kila kitu ambacho unakisikia basi kukifanyia kazi, hapana. Vipo vitu vingine ni vya kupotosha. Kuna wengine yaani wala hawakuwazii mema, wanakushauri mabaya, alafu mwisho wa siku ndo hivyo. Na hasa kwenye mambo ya mahusiano, ndoa si mambo ya kushauriwa na watu. Akili kumkichwa wewe mwenyewe unayaona hapo, unayaishi, basi unatakiwa kwenda nayo hivyo. Lakini ukisema usikilize ya watu, basi utaangukia pua. Kwa hiyo Zuchu jamani anatuambia si kwamba haoni wala si kwamba hasikii kile ambacho tunamwambia kwamba achana na Diamond Platnumz atakuumiza. Haya, leo amekupiga tukio na Fantana, kesho atakupiga tukio na nani? Lakini Zuchu ndio hivyo anakuambia kuna muda unajifanya tu kama hauoni ama hujui, acha watu tu wafanye watakavyo, au acha watu tu wazungumze vile ambavyo wanataka kuzungumza. Wewe mwenyewe unajijua mwenyewe na unaendelea mwenyewe na maisha yako na mambo mengine kama hayo. Jamani, huyu ni Zuchu, hayumbishwi na maneno ya watu. Of course ile kitu bana, of course mara hata ile watu walivyoona tu pap, huyu hapa Diamond Platnumz na Zuchu, kama si wale ambao design fulani hivi kama walikorofishana siku za hivi karibuni, unaelewa. Kwa hiyo ni kila mmoja akawa anasema jamani, mbona ghafla sana, mbona zikawa nyingi sana, lakini ndo hivyo bana. Kumbe hii ndo misingi ambayo anaishi Zuchu, yani hasikilizi kile cha kuambiwa, anasikiliza moyo wake nini unataka. And of course kwa kile kitu ambacho kimetokea, pasi na shaka Diamond Platnumz ndo alipiga magoti kwa Zuchu. Yes, unajua sawa, haya mambo yanafanyika. Kuna mwanaume kwako peke yako, wengine wanasemaga, ila tu nikushauri, wapo wanaume ambao ni watulivu kweli kweli. Wapo my dear, piga goti muombe Mungu akuletee mtu mwema wa kufanana na wewe, na hakika tu utampata. Kwa hiyo wengi sana walikuwa wanamwambia Zuchu, sawa, hakuna mwanaume wa mtu mmoja, lakini unajua inaumiza sana. Yaani fanya huko mimi nisijue wala nisikufumanie. Sasa unafanya hadi mimi tena naona inakuwaje. Kwa hiyo inakuwa ni kama unanidharau mimi, unanidhalilisha, unanishusha thamani. Ndio maana siku ile hata yule mke wa Alikiba alipani kaona kama hii ni disrespect, yani kama unanivunjia heshima, alafu mimi ndo watu wanajua kwamba ni mke wako. Sasa mimi haya mambo ni mambo gani? Kwa hata Zuchu pia of course ndivyo vitu ambavyo hata si kama Zuchu, hata ni wewe tu pia. Of course vitu ni vinatokea, lakini sasa unaishije? Bana. Yani kwamba yani ni kwamba yani utakapokushuhudia wewe mwenyewe utajisikiaje? Kwa Zuchu si kwamba haoni, si kwamba hajui, anakwambia kuna muda jifanye kama hauoni. Bana, na hata kama unajua jifanye kama vile haujui, acha watu wafanye vile wanavyotaka. Sasa huu ni ujumbe wako wewe jamani, ni ujumbe wangu mimi ambao watu wengi sana wamekuwa wakimuona kama Zuchu ni punguani fulani hivi. Si kwamba hayasikii maneno yenu wala si kwamba haoni vile ambavyo mnaviandika juu yake, ila tu anawaacha. As long as yeye ni mtu mzima na ana akili timamu na anajua yupo kwa Diamond Platnumz kwa sababu gani. Bana, haya, wewe ni Zuchu, na neno gani kwake? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, usisahau kusubscribe.